Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Mr. Jeda, ni mimi si mkaaji sana.
Ndio.
Naamini umeniita kwa jambo la kunieleza. Hebu niambie.
Ah, sawa. Mimi nimekuita hapa, ninatamani yule binti ajue yeye kuwa ni mjamzito, lakini kuna kitu sitaki akifahamu kama ana maambukizi ya virusi.
Mbona kama watengeneza kitu cha hatari? Huoni kama ni hatari kiasi hicho? Kwa nini usimwambie alafu akapata utaratibu kama vile ambavyo wewe unaishi, akatumia dawa na mambo mengine akaendelea?
Ni kweli unachozungumza ni kweli, lakini kuna wakati lazima tutumie makosa kuweza kuyaficha makosa mengine. Sidhani kama kila kitu kinapaswa kuweka wazi katika wakati kama huu tuliokuwa nao.
Okay. Ngoja tuone wakati tutaongea. Mimi sikuja kukaa sana hapa, nimekuja kusikiliza vile umeniitia na natoka sasa hivi.
Basi sawa, hakuna shida. Subiri nikusindikize kidogo ili
Okay.
Aha. Aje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 . Ono ndio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu.
Habari sa.
Safi, mambo. Karibu ndani. Twende.
Ndani?
Haya.
Ah, hapana, sasa siwezi kuingia ndani.
Kwa nini?
Hapana, nimeitika wito kwa umeniita, lakini siwezi kuingia ndani.
Ipsam. Maana mtu kukuita nyumbani kwake, maana yake anatamani uingie ndani, mwende mkazungumzie ndani. Sasa tunaishia hapa nje. Hivi kweli hapa ndo umefika kwangu kweli?
Hapana, sawa, ni kweli nimeitika wito wako, lakini siwezi kuingia ndani. Naomba niondoke.
Ipsam.
Paka na mganga Mungu wache uadui, hiyo pekee utoka
Ipsam. Ha. Kwa binti anajiona mgumu. Huyu atakuwa hanijui vizuri. Yaani mimi wa kunifanyia hivyo mimi unakuja nyumbani kwangu. Tuone kama atafaulu mitihani yake. Mimi nikisimamia mitihani nitamfelisha makusudi. Siku akinipatia ninachohitaji atafaulu hata kama hana akili. Sir Jaidan.
Halo.
Yule mjukuu wa Kama Ramadhani Kama ambaye pia ni hazina inayotegemewa amechomwa kisu na sasa yuko pale hospitali. Tunatakiwa tukatumie nafasi hii tuhakikishe kuwa tunamuua, anakufa kabisa. Jiandae, baadaye tutaenda pale hospitali, tutaingia kwa njia tunazojua sisi ili tukamalizane naye, tumuue kabisa.
Sawa.
Ataumia sana, atalia machozi ya damu, na sisi itakuwa ndiyo furaha yetu na kutegemea sana.
Sawa.
Mgonjwa huyu hapo, majeraha aliyopata ni makubwa sana, lakini anaendelea vizuri sasa, matibabu yamekuwa sana, mazingira yako vizuri.
Unamaanisha ataendelea kuwa sawa, sio?
Yeah, pole.
Sahili mwanangu, pole. Mwalimu.
Naam mama.
Ina maana mpaka leo hamjajua aliyehusika kumchoma mwanangu kisu?
Kiukweli hatujafanikiwa kumjua. Unajua sisi kama walimu, lakini tukishirikiana na watu wa serikali tumejaribu sana kutafuta nani alihusika katika hili, bado hatujampata, lakini naamini tutampata. Sio na wasiwasi mama.
Sio kweli kama hamjamtambua mpaka sasa hivi, kwa sababu ninachoamini shule ile ina geti na ina mlinzi. Huyu mtu atakuwa hakutokea nje, atakuwa ametokea ndani ya shule. Ina maana shule yenu kuna wauaji?
Mama, kikweli hata sisi imetushtukiza mno. Katika shule yetu hakukuwahi kutokea tukio kama hili, iko mara ya kwanza na anafanyiwa Sahili.
Sahili mwanangu, naomba uniambie baba, ni nani aliyehusika kukuchoma wewe kisu? Usiogope, niambie mwanangu, nani alikuchoma?
Kuwa uvumilivu, hili jambo limetokea na kama lilivyo na matibabu yanaendelea. Sio na wasiwasi mama. Ah.
Halo baba.
Sasa hebu mtoeni hospitali mrudishe nyumbani.
Aha.
Nakwambia mtoe hospitali mlete nyumbani haraka sana.
Sawa baba, nimekuelewa.
Sijui umenielewa?
Nitafanya hivyo.
Sawa. Haiwaki, lakini nashukuru hakika wameshanielewa. Hata kama haiwaki, na hakika wameshaelewa agizo leo wapi.
Huyu aliyepiga simu ni babu yake na Sahil ambaye ni mimi ni babangu mzazi. Amesema nimchukue Sahil nirudi naye nyumbani.
Yaani unataka kuniambia unataka kumchukua mgonjwa kumrudisha nyumbani?
Anarudi nyumbani ndio alivyosema baba.
Mgonjwa uko serious kiasi hichi unataka kumchukua kumrudisha nyumbani? Ajeda. Nini atasema mama?
Mama, mimi ningeona Sahili angeendelea kubaki hapa hospitali kwa sababu ya usalama wa afya yake, lakini kwa yeye pia kiujumla. Mimi naamini hospitali ni sehemu salama sana kwa mgonjwa kama Sahil.
Hapana, Sahil, babu yako amesema turudi nyumbani, sawa? Naomba tuondoke. Sahil.
Subiri kidogo, subiri. Huyu ni mgonjwa na yupo taratibu kabisa, unatakiwa ufuate jinsi ambavyo daktari anataka kufanya. Unataka kumbeba kama mzigo eh? Yuko hospitali na ana vitu vyote unavyomuona hapa. Kama unataka kumchukua, basi ngoja utaratibu wa hospitali ufanywe, ndivyo unavyoweza kumbeba. Hatuwezi kumtoa kama Okay.
Okay, basi naomba umtoe hivyo vitu.
Baba, macho unanipa nuru, eti niangaze kwa uhuru. Wanadamu wamekufuru, ah, wamekufuru, ah, wanadamu, mama, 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 mama. Kabla kugusa na papasa vya hatari unaniponya, nawe Nguzo lokuegemea kwenye dunia, mi kabla kugusa na papasa baba, kabla kugusa na papasa, Lola nione. Kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha na jinamia, kama mtoto najililia.
Nashukuru Mungu kwa kweli, mimi naendelea vizuri, sio sawa na jana vile nilivyokuwa kama vile.
Kwani kaka Sahili, hapa mtaani au pale shuleni una ugomvi na mtu yoyote labda mpaka afikie kukufanyia hivyo?
Kusema ukweli, mimi sina mtu ambaye na ugomvi naye ifikie kiasi cha kunichoma kisu. Unajua huyu mtu alidhamiria kuniua kabisa, maana hata mtu alinichoma kisu alitokea upande wangu wa nyuma. Sasa alivyonichoma hivi, nikawa nimeshazidiwa tena, ikawa sio rahisi kumfahamu ni nani, ila tu nilimuona kwa mbali alikuwa amevaa uniform.
Boga, Sahili ametolewa hospitali, amerudishwa nyumbani kwao. Sasa kitu ambacho tunachotakiwa kufanya kuhakikisha tunampotezea uhai wake akiwa pale pale kwao. Tutumie lile jeraha alilochomwa kisu kama pointi yetu sisi ya kumpotezea uhai wake. Unalionaje wazo langu?
Kikombogo, unaloamua wewe kwangu sina hata kipingamizi, ninavyopendaga mwenzio. Kwa hiyo
Hiki ni kisu, tunatakiwa tutumie hichi kisu ili kupoteza uhai wa Sahili. Kumbuka lile jeraha amechomwa kisu, hivyo tutakitumia hichi kisu. Utakichukua, utaenda kuchomeka kwenye pembe ya nyumba kwa kina Sahili. Hapo maumivu yake hayatopoa, atahisi kama amechomwa na kisu upya, ataugulia maumivu na hayatopoa kamwe. Hiyo hali itampelekea kupoteza maisha kabisa. Na mimi nitatumia hiki hiki kisu kuhakikisha nachoma nagusa maumivu yake kila wakati. Hakikisha hukosei kitu chochote.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Pale shuleni kwako kuna geti pa mlinzi, si yupo mlangoni? Ina maana asione kwamba huyu mtu kaingia kufanya nini, asijue. Haiwezekani, huyu atakuwa ni mwanafunzi mwenzie.
Kweli inawezekana kabisa, itakuwa
Vipi sasa? Vipi?
Kisu.
Kisu?
Ni kama vile amechoma kisu tena.
Pole mwanangu.
Kisu.
Mama. Safina. Katafuta usafiri kumpeleka hospitali. Jamani. Pole mwanangu. Fanya haraka Safina.
Aina gani jamani?
Kisu, kisu. Shangazi,
Pole mwanangu, pole.
shangazi.
Pole. Pole, ngoja aje na usafiri twende tu hospitali, maana sija kwa makubwa bure.
Aha. Aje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 . Ononio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la, aya, olo lo lo, ola la la la, yeah. Olo lo lo, ola la la, olo lo lo, ola la la la.
Wewe kama vipi? Unaenda wapi? Mbona mapepe, tuliza mapepe. Hiyo nini? Tulia kwanza.
Lakini
Wewe utapiga mbao wewe. Lakini nini? Kiwesha kwanza hapo kabla hujatumia. Kiwesha. Wewe utapiga.
Dada, dada, kwani kuna nini?
Nimepokonywa hela nilivyoenda kuuza machupa zote, hata sijui tunafanyaje mdogo wangu.
Sawa dada, usilie dadangu, labda hicho kilichochukuliwa haikuwa riziki yetu. Twende tu tukaokote vifuu.
Sawa, twende.
Kwamba usilie.
Pole pole mwanangu, pole. Dereva taratibu.
Anaumia.
Eh, mama.
Halo baba.
Rudini haraka sana kwa mnakokwenda.
Dereva taratibu.
Ukifika hapo nyumbani hapo ukishuka, nenda mkono wa kushoto wa mkono wako huo, nenda pembezoni manyumba kwenye kona hapo, kuna kisu hapo kimechomekwa. Hicho kisu kitoe hapo haraka sana. Umeelewa vizuri? Sio nitoa maagizo alafu wewe tena uharibu. Nakwambia tena kwa mara ya pili, mkishuka hapo nyumbani, nenda mkono wa kushoto haraka sana. Ehe, kwenye ukuta wa nyumba wa nyuma huo, angalia pale, utaona kisu. Hicho kisu kichomoe haraka sana, muwai huko.
Ah, sawa babangu. Dereva subiri, samahani eh. Tunaomba turudishe pale pale nyumbani. Pole pole mwanangu. Mama, ngoja mimi niwahi nyumbani. Wai mwanangu, wai. Dereva mdogo mdogo anaumia.